Mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Zephania Sumaye amewataka madiwani wa wilaya hiyo kusimamia ajenda za kitaifa ikiwemo bima ya afya kwa wote ili kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha afya za Watanzania wote zinakuwa salama. Mheshimiwa Sumaye amesema hayo wakati wa mafunzo ya madiwani wa halmashauri mbili za Bumbuli na Lushoto zinazounda wilaya hiyo yaliyofanyika katika ukumbi wa Lushoto Executive Lodge katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto.
Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi za udiwani, tusiende kufanya kazi za kitaalamu, tusiende kuwa vyanzo vya migogoro, tukae watatuzi wa migogoro kwenye ngazi za kata zetu, tusianzishe migogoro isiyo ya lazima. Tukasimamia yale mambo ambayo serikali inayataka, usimamizi mzuri wa miradi, tukapambanie miradi yetu, kupata miradi ya halmashauri, tupambane sana kwa nidhamu. Sawa jamani? Tupambane kupata miradi kwenye kata zetu kwa nidhamu, lakini tukawe wabunifu kuweza kugundua vyanzo vipya vya mapato kwenye kata zetu, na tukishavigundua vyanzo vipya vya mapato kwenye kata zetu, maana yake automatic pato la halmashauri litaongezeka na ni rahisi kwa kupata miradi mingine. Kwa hiyo tukabuni vyanzo vya mapato. Mbali na kubuni, tukasimamie vile vipenyo vinavyovujisha mapato, tukazibe pale ili tuweze kusukuma halmashauri yetu mbele.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto Daktari Cooper Harrison Mwasioge amesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia madiwani hao kusimamia halmashauri zao na kuweza kurudisha tabasamu kwa jamii.
Mheshimiwa, tunashukuru tunao waheshimiwa walioko mahali hapa. Kwa upande wa Bumbuli tunazo kata 18, kwa hiyo kuna waheshimiwa madiwani 18, lakini wale pengine wa viti maalum wengine wako 6, kwa hiyo jumla tunao 24 kutoka Bumbuli. Na kwa upande wa Lushoto tunao waheshimiwa madiwani 45, lakini pamoja na wale wa ni mchanganyiko 33 ni wale ambao wako kwenye kata na viti maalum wako 12, kwa jumla tunao 45. Kwa hiyo 45 na ukijumlisha na ile 24 tunao waheshimiwa madiwani wako hapa 69, waheshimiwa madiwani 69. Ni timu kubwa ambayo iko mahali hapa na ambao wanategemea kuweza kusimamia halmashauri ili kuweza kuleta matokeo mazuri na kurudisha tabasamu kwa wananchi. Kwa hiyo tumekuwa nao na tunashukuru kwa ajili ya wawezeshaji wetu ambao wanaendelea katika kuelezesha hayo ili utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya serikali na wananchi yaweze kufanyika kwa ufanisi zaidi.
Katika hatua nyingine, wenye viti wa halmashauri za Lushoto na Bumbuli wameeleza namna ambavyo mafunzo hayo yanakwenda kuwa na tija katika utendaji wao sambamba na kuishukuru serikali kwa kuwapatia mafunzo hayo.
Kwa mafunzo haya yametujengea uwezo kiasi kwamba tunakwenda kuwa viongozi sahihi na viongozi bora katika kata zetu, lakini na pia kwenda kuisimamia halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto, na pia tunakwenda kuwa viongozi wa kwenda kukusanya mapato ipasavyo ili kuhakikisha tunavuka lengo ambalo tumepangiwa kama halmashauri ya wilaya ya Lushoto.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa madiwani. Kama tunavyofahamu, elimu ni sawasawa na tochi ambayo inamsaidia mtu kupata mwanga kule anakoelekea. Kwa hiyo tunajua kwamba hapa tunapata mwanga mkubwa wa kutuelekeza jinsi ya kwenda kuendesha halmashauri, kwenda kusimamia kata zetu, kusimamia wananchi katika kata zetu. Tunajua kwamba kwa mafunzo haya kwa hakika tutarudisha tabasamu kwa wananchi wetu.